Wapi? Yuko wapi? Yuko wapi Alidi? Yuko wapi Alidi? Madam, sikia.
Shemeji.
Sikiliza. Akirudi mpe taarifa. Unaelewa? Akirudi mwambie aache kufuatilia maisha ya watu, sawa?
Shemeji, muongo mume wangu,
Nisikilize. Akirudi mwambie aache kufuatilia maisha ya watu. Unaelewa? La sivyo nitamuonyesha kwa nini nywele zikiwa nyeupe zinaitwa mvi. Umpe taarifa, sawa?
Mke wangu, kuna nini kimetokea? Sielewi. Moto tu hapa, umenipigia simu nije kula. Mazingira yenyewe nakuja hapa, sufuria zimepigwa mateke huko. Nini kimetokea?
Mdogo wako kaja hapa kafanya vurugu, kapiga ugali wangu teke na kasema acha kumfuatilia katika maisha haya.
Mkapa huyu huyu mdogo wangu. Ndio Mkapa amekuja kufanya vurugu nyumbani kwangu mimi. Anamwaga chakula, anakuja kufanya vurugu kwa mke wangu. Amesema simfuatilie. Sasa ndo nitamfuatilia leo, atanitambua mimi nani. Niache, niache, naomba niache.
Kaka, kaka, kaka. Vipi kaka? Vipi kaka? Mbona kama una hasira kaka vipi? Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza kaka, kaa chini kwanza, kaa chini kaka.
Niache brother. Niache brother. Niache dharau.
Kaa chini kaka kwanza, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mkapa ah! Ah!
Kaa chini.
Mkapa anafanya dharau hizi.
Kaa chini kaka, fresh, fresh, kausha, fresh, kausha, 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 kausha.
Haiwezekani.
Yule ndugu yako, fanyeni mkayamalize. Kuchukua masilaha hivi mtasija kufika mbali. Hebu achana na hilo jaziba kaka. Si unanielewa kaka? Nenda fanya hivyo, nenda kaongea na kaka yako, muyamalize. Na hata kama kutakuwa kuna shida yoyote, hata mimi unaweza kaniita na mimi nitakuja kukusaidieni jamani. Matatizo haya natakiwa mkae muongee. Sijui unanielewa kaka? Basi hamna noma bwana, mimi naondoka. Shemeji, vumilia bwana, matatizo haya ya kawaida.
Sawa, wewe nenda kaka. Sawa.
Sawa? Haya, asanteni.
Yule Mkapa
Asanteni jamani.
kama kupona leo amepona, na bahati sana yule mtu.
Mama.
Oh, baba huyo. Karibu babangu. Shikamoo baba.
Habari zako.
Salama.
Bwana yuko wapi?
Ametoka sasa hivi ameaga ameenda shamba. Vipi baba?
Unajua nilipigiwa simu.
Simu tena.
Nimepigiwa simu mume wako ameenda kufanya fujo kwa kakake.
Fujo tena wapi? Mimi mume wangu ameaniaga anaenda shamba. Sasa hiyo fujo anaenda kufanya saa ngapi baba?
Nisikilize mama. Sijawahi kuambia kitu kama hiki hata siku moja. Nipo katika mizunguko yangu, nimepigiwa simu na ndugu rafiki zao, rafiki yao nani wanamuita sijui Kali, sijui Kali. E baba, baba mdogo, kwa macho yangu mwanao amekwenda kufanya fujo kwa kaka yake.
Ndio mimi namjua yule. Ya mume wangu ameniambia anaenda shamba. Sasa unavyoniambia ameenda kufanya fujo, ndio ananishangaza sasa baba. Lakini je baba, wale wana ugomvi ugomvi sio wakawa.
Haya, ulichomwaga huko nini? Beba ulichokitupa kwenye nacho. Nataka uniambie ulikuwepo wapi?
Ah, kwa shamba baba.
Una hakika ulichokisema?
Yaani wewe mume wangu umesema umekuwa shamba. Baba mdogo anakuja hapa anasema umeenda kufanya fujo huko kwa mdogo kwa kakako. Hivi wewe kweli mume wangu utakuwa kweli wewe? Kila siku wewe, mimi nimeshachoka mwenzako mimi maisha kama haya mume wangu. Hivi kwa nini?
Mwanangu Mkapa, naomba unisikilize kimakini.
Shamba mdogo.
Usinifiche chochote ulichokitenda leo. Ina maana baada ya kutaka kukabidhi madaraka ya nyumba na urithi wenu wa babako, unaanza kumvimbia mwenzio, kumwendea na mapanga, sijui unapiga mateke vyakula. Nini shida? Kuna mangapi tumepanga mimi na wewe, nimekwambia iwe siri. Sasa nisikilize. Tena unisikilize makini sana. Sawa? Kutaka ukabidhi madaraka, usichukue hasira, usichukue silaha mkononi. Utapoteza haki zako zote za msingi.
Ni kweli baba mdogo unachokisema.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Nimekuelewa baba mdogo.
Yaani baba wewe.
Yaani mume wangu mimi huyu hata haeleweki sasa hivi.
Sawa. Mimi nimekaribia. Nilikuwa na safari zangu. Nimerudi mbio baada ya kupigwa simu. Sasa mimi sikanyendeleeni na kazi, acheni mimi niendelee na kazi yangu. Mama, baadaye kidogo.
Oh baba. Haya baba mume wangu. Vipi lakini hujaumia? Mume wangu. Punguza na wewe.
Kawa.
We, amefoka hapa mpaka anatetemeka.
Sikiliza. Mimi ndo kaza shamba ngaona nipitie kwanza kwa babu.
Mume wangu muongo. Umeenda shamba. Umeenda kufanya fujo.
Ila ningemkuta mke wangu. Naweza ningetoa hata ile miguu. Maana kulikuwa na hasira.
Ila tuseme afadhali eh.
Kuna
Sasa na ulikuwa hapo mimi. Sasa hivi akeshaniue.
haya bwana. Vipi? Sasa tayari.
Safi, yupo ndani mimi naendelea kuosha vyombo mume wangu. Haya.
Mke wangu, naona kikao hiki cha ghafla tu cha muda mchache sana. Kwa sababu kama unavyoona wanetu wameshakuwa. Kwanza Mkapa mpaka tuletea mama huyu. Sawa? Kwa hiyo baada ya kukaa miaka mingi mpaka kufikia hapa, niliona kama tulivyojadiliana jana usiku, leo nifanye mpango kuwakabidhisha hati zao za hii nyumba. Ndio maana nimekuita hapa pamoja na wanetu, kutokana sisi hatujui Mungu ametuwekaje. Tusing'ang'anie vitu vya watu ndani, mwisho wa picha sisi tukafa tukapa mitihani baadaye. Sasa nilichokuomba, nenda kalete zile hati pale chini kwenye begi langu. Mwanangu Mkapa, kikao hiki kilikuwa cha kwenu nyinyi.
Namba.
Sawa? Kwa sababu mimi mwenyewe kama ulivyoniona na mambo mengi na mizunguko mingi. Mama, nataka niwaachie sasa katika mji wenu. Mke wangu,
Oh, bebe wangu.
mbona unachelewa sana?
Aya, hati hizi hapa.
Haya. Bwana Mkapa, umeona huu mzigo? Humu kuna hati za nyumba, kuna hati za viwanja.
Sawa sawa.
Sawa? Kuna kukabidhi wewe madaraka kuanzia hii leo. Mke wangu, tunakabidhi mali yao. Sawa?
Sasa.
Nadhani jua limeshakuchwa, muda umeshaenda.
Ngoja tuzipitie kwanza.
Sisi tutarudi katika mjengo wetu, maana kila siku nao ulikuwa unapiga kelele, tutaenda lini kwenye nyumba yetu, tutaenda lini kwenye nyumba yetu.
Ah, ba mdogo tayari.
Sasa wewe si nilikupeleka siku ile umesahau vipi?
Ah.
Vipi mke wangu, mbona kama huna furaha? Eh?
Hamna.
Eh?
Ba mdogo.
Eh?
Sitaweza kuangusha.
Eh? Haya. Haya, tunashukuru jamaa.
Sawa.
Na jamani.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Njoo mara moja.
Umerudi?
Narudi. Vipi za tangia nimetoka mke wangu?
Mshukuru Mungu, nipo salama. Vipi huko ulipotoka?
Ah. Sio kwema, kwa sababu nilikoenda nimeyakuta mke wangu. Kikweli yanasikitisha. Yanasikitisha.
Yanasikitisha?
Ndiyo mke wangu.
Kwa nini?
Unakumbuka asubuhi natoka hapa nimekwambia naenda kwa baba mdogo kuongea naye.
Ndio.
Kwa sababu ya ile issue yule bwana mdogo alikuja kufanya vurugu Mkapa. Kikweli nimetoka hapa nimefika pale nyumbani. Nimeenda kwa zumuni la mazungumzo na wao. Ila nilipofika kuna sauti nilisikia baba mdogo ikiongea baadhi ya maneno. Katika kuchungulia nikaona kama wapo kwenye kikao hivi.
Kao ba mdogo na nani?
Ikabidi na Mkapa mdogo wangu mimi yani amekaa na baba mdogo. Nachokwambia nilichoshuhudia pale mke wangu, nikwambia uwezi ukaniamini.
Sasa mume wangu, kwa wewe jambo la kupewa Mkapa mali ndo kinakuumiza kichwa hivyo? Kwa sababu gani? Wewe kijana, mimi kijana. Mungu ametujalia tumepata hichi kibanda chetu tunaishi.
Leo, kesho na kesho kutwa. Hatuwezi tukapambana tukapata nyumba yetu na sisi tukakaa kwa amani. Kwa sababu gani unaumiza kichwa? Kwa sababu mambo ya urithi. Utakuja kuumia, usifuatilie sana, achana nayo kabisa mume wangu.
Kweli mke wangu.
Achana nayo kabisa. Mimi nakushauri hivyo. Na naomba unisikilize. Mimi na wewe bado tuna nguvu. Kwa sababu gani uumize kichwa kwa vitu vya watu?
Lakini mimi ni kama kiongozi kwa ile familia, Mkapa mdogo wangu ujue.
Sawa, ni mdogo wako. Anaweza akafanya huko anavyofanya yeye, atakabidhiwa mali, lakini kwako atakuja. Wewe ni mkubwa. Wewe ni mtu mzima. Yule mdogo wako atafanya anavyofanya, atakuja nyumbani kwako. Tukaka mimi nina shida nini nini? Eh?
Ya kweli mke wangu hayo. Unachoongea kama cha kweli, lakini kwa hili sitokubali mke wangu. Cha kufanya mimi nimetoka safari. Naomba niandalie maji, nioge kwanza afu nitajua nitafanya nini.
Achana nayo mama.
Poa vipi hapo? Kama kawa, poa shega au sio?
Bila huru mwanetu hapo.
Best kabisa wanangu. Ah.
Kawaida, mbona kinyonge hivyo vipi?
Sogee kwa hapo mwanangu tulie.
Vuta kutoa, vuta
Poa wanangu. Kama kawa familia yangu.
Bado maajabu kwetu.
Ah, kweli imeadimika kitambo kweli wanangu.
Ah, umepotea kweli.
Ila mambo mengine vipi?
Oh, kama kawaida mjomba.
Au sio?
Umesusa skani nini utokei.
Shebele shebele au ah, mambo mengi wanangu.
Natutenga
Vipi blaza, mbona umesogea
Sema
mjomba.
kinyonge?
poa, sema hata hivyo wenyewe.
Sio kweli.
So ujue sio poa kweli. Yaani hadi mnaniona natua mguu wangu hapa wanangu natua skani, kuna shida ambayo imenileta.
Mm. Vipi, ushapata namba za NIDA au?
Ah, boy ingekuwa hata NIDA.
Mm.
Poa, mnampata mdogo wangu ule Mkapa.
Ndio.
Mdogo wangu anatadharau sana.
Atadharau vipi tena blaza?
Yaani dharau sana unajua. Kashafanya mambo kibao ninavyokuambia.
Ndio.
Kashaenda kwa shemu wake kafanya vurugu skani. Siku mimi hata sijala, yani hata ugali sijala.
Ah.
Alafu mambo kibao mdogo wangu simuelewi.
Mm.
Alafu dakika ya mwisho ishu mali familia.
Shida nini? Yaani shida.
Alafu mimi siwezi nikakubali mali alisisho dogo.
Yaani swala meno, swala mali unakuja utata sana mzee.
Unajua eh? Sasa sikilizeni. Twende kwenye point. Mimi hadi mnaniona hatia mguu hapa wanangu.
Ndio.
Nimekuja kwa shida hii moja.
Moja.
Kwanza mimi naamini nyie taifa langu, alafu taifa kubwa wanangu.
Taifa kubwa.
Au sio?
Ndio.
Kabisa.
Hamjawahi kuniangusha kwenye kazi hata siku moja. Mimi nataka niwape dili.
Ndio. Mchongo wanangu, mkasubiria mchongo ndio huo umekuja.
Chongo ndio hapo shapo.
Nipe mchongo blaza.
Mimi nataka niwape dili.
Tupe mchongo mwanangu. Mm.
Na hela ipo. Kama mtafanya vizuri mtanifurahisha.
Ndio.
Nitatoa kiasi chochote mtachokihitaji.
Au sio bro?
Alafu mazingira fresh. Unajua mimi sina ugaigai wanangu au tushaifilishana.
Ah, sana sana.